Habari za wakati huu msikilizaji, mimi yule yule ndugu yenu wa kawaida Nasor Mansur Nasor, mkurugenzi wa wanachama kutokea taasisi ya mabalozi wa usalama barabarani RSA Tanzania, na tupo kwenye segment yetu ya elimu za usalama barabarani, na leo tutaangalia udereva kama taaluma. Kwa kuanza, mara kwa mara kumewahi kuwa na mazungumzo kuwa udereva ni taaluma au tuufanye uwe taaluma kwa maana ya profession. Kwa Kiingereza, mjadala huu unaashiria kwamba udereva sio katika taaluma zinazotambulika hasa hapa Tanzania. Historia, kazi zilizojelewa kama ni za kitaaluma zilikuwa ni tatu tu wakati huo: udaktari, uanasheria na dini. Lakini baadaye kazi zifuatazo ziliongezeka na kutambulika kama taaluma pia: uhasibu, uhandisi, usanifu majenzi, utabibu wa meno, ualimu, famasia, saikolojia na kadhalika. Sasa ili kujua kama udereva ni taaluma au sio taaluma, tuanze kwanza kwa kuangalia taaluma ni nini. Tuanze kuangalia taaluma ni nini. Kwa hiyo maana ya taaluma, neno taaluma lina maana nyingi tofauti tofauti, lakini angalau kuna vitu vinavyopatikana kwenye kila maana iliyotolewa. Taaluma ni kazi iliyojengwa kwenye misingi ya mafunzo maalum ya kielimu, malengo yake yakiwa ni kutoa ushauri na huduma kwa wengine kwa malipo halisi na ya moja kwa moja. Lakini tukirudi kwenye kamusi ya Cambridge inasema taaluma ni aina yoyote ya kazi inayohitaji mafunzo maalum au ujuzi mahsus, na kwa kawaida kazi hiyo huheshimika kwa sababu inahitaji kiwango cha juu cha elimu kuifanya. Helen Hart anasema sifa kuu ya taaluma ni mafunzo maalum endelevu katika kundi la taaluma iliyopo, umoja na huduma. Kadiri kazi inavyokuwa ya kitaalamu zaidi inapata sifa maalum ambazo ni: moja, taaluma husika inayojiwekea viwango vya taaluma na elimu. Lakini mbili, mtu anayetaka kutambulika kama mtaalamu au mwana taaluma lazima apitie mchakato wa mafunzo maalum, sio tu kusoma darasani. Lakini tatu, utendaji wa kitaaluma lazima utambulike kwa mfumo fulani wa leseni maalum ambazo kwa wanasheria huitwa practicing certificate. Lakini nne, mwanataaluma lazima awe na sifa zinazomfanya atambulike na chombo cha wanataaluma wenzake. Hili hufanyika na kwa kuwa na bodi maalum ya wanataaluma kwa ajili ya utambuzi na uidhinishaji. Mfano kwa wanasheria kuna ile TLS, wahasibu kuna NBAA, wahandisi kuna ERB. Lakini tano, taaluma haiwezi kutathminiwa na kudhibitiwa na watu mbumbumbu wa taaluma hiyo. Taaluma inakuwa na kanuni za utendaji ambazo ni madhubuti kuliko hata sheria yenyewe. Wanachama wa taaluma hiyo watajitambua na kujitanabahisha na taaluma yao, yaani wanalinda kwa wivu wote hiyo taaluma yao. Kwa upande wake, Baraza la Wanataaluma la Australia linatafsiri taaluma au utaalamu kuwa ni kundi lenye nidhamu fulani ambalo linazingatia viwango vya maadili, ambao wanajitokeza kwa jamii kama watu wenye taaluma maalum na ujuzi ambao jamii inawakubali kuwa nazo kutokana na tafiti, elimu na mafunzo ya hali ya juu, ambao wanatakiwa kutumia maarifa na ujuzi kuwahudumia watu wengine. Sifa ya asili ya taaluma ni kanuni kimaadili zinazosimamiwa na wanataaluma wenyewe na ambazo zinaongoza mwenendo wao kila siku. Viwango au maadili hayo yanataka viwango vikubwa vya tabia njema. Mwanataaluma anapoihudumia jamii na anapohudumia kushughulika na wanataaluma wenzake, kanuni hizo zinaweza kuhusu mavazi ya mtu hapo kazini, lugha yake anapozungumza na wateja wake, mwenendo wake na kadhalika. Kuwa mwanataaluma ni ishara ya uadilifu, uaminifu, kujiheshimu na utaalamu. Hivyo basi, mwanataaluma anatafsiriwa kama mtu ambaye anapata kipato chake kutokana na maarifa, uzoefu na ujuzi wake unaotambulika na wanataaluma wenzake na kukubalika na jamii. Wanataaluma wanawajibika kwa wanaowahudumia na jamii kwa ujumla. Haya.